Tunaenda nyumbani, tunaenda kwa kupitia mlango mwembamba, sio mlango mpana. Tulipo siku moja, wakati wananiambia inahitaji usali Jumamosi, nikawaambia siwezi kusali Jumamosi. Kwa sababu gani? Mbona Wasabato ni wachache? Niliposoma fungu la Luka linasema Mungu ameona jambo jema, ameona vyema kuwapa kundi dogo mtakatifu. Nikaona nauma. Hello? Kundi dogo linalomheshimu Mungu, kundi dogo linaloshika amri za Mungu, kundi dogo lililopewa Roho Mtakatifu. Kuna roho nyingine, roho nyingine sio zenyewe. Waambie ziko hapa, sio zenyewe. Ninazo roho ziko hapa. Nanena kwa lugha, Roho Mtakatifu amenishukia. Roho gani huyu? Roho gani? Kuna kipindi nilipokuwa nanena kwa lugha, tunajifunza, tunafundishwa kusema damu ya Yesu. Halo? Wangapi wanaweza kuisema damu ya Yesu? Yupo? Kwamba damu ya Yesu. Umwambie tunavyojifunza kunena kwa lugha. Yupo? Hayupo. Unaponena kwa lugha kwa kutaka kupoteza mwelekeo wa kupoteza watu duniani, ukajua wananena kwa lugha, wanasema hivi: kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu inapoteza mwelekeo. Ukimuuliza ulikuwa unasemaje, akasema ilikuwa mimi nanena kwa lugha. Lugha gani? Lugha isiyoeleweka. Mungu anasema, ukisoma Wakorinto inasema kwamba wanaponena kwa lugha, wapendwa, kuna maandiko mazito, wanasema wanaponena kwa lugha na wanene kwa lugha inayoeleweka. Wasiponena kwa lugha inayoeleweka, Biblia inasema wacheni wajinga wasikilizane wao kwa wao. Yaani nilipofikia nikaona sasa ulinaka kamua, kumbe wanaonena kwa lugha inaweza kumenyekana, kumbe ni wajinga kwa wajinga, waache wasikilizane. Nikasema kwa heri, sema kwa heri. Wanasema mambo hapo, wanasema hapo, baadaye wananiambia Amaiga, are you crazy? Mimi nasema yes. Nitogati abasima kumba bambwira ati abo uli musasi au uli mutukula ati eh. Are you crazy? Lugha isiyoeleweka. Tafasiri. Mtu anapokuambia kabisa kwamba nina tafasiri. Hata wazazi wetu zamani pia walikuwa wanaelekeza watu namna ya tafasiri. Na kuwiraga tarika sikindi mtu nagendishe mbara majita ya tata mwana muke kambura. Abakwaswa kawo mukwekuru nakubwira ati mwanani omusango guno nanikora kutiya nali nisuma nikubwira jino kigendera ku kyaro utalija kora gunu, talija kora gunu, talija kora gunu ati mwakondya mayi lero amuna yagari omukaruka umwe anaimbwa yae arafana inka ukinga mwanya amasumo ngakibwira gati tuma nyandege, tuma nyandege, linyi lyawo nyandege, efufu lyawo nyandege. Kali wakabwa kaikagati ratanya munete akamira amata kubwire bali abantu mbenda okwita nyama awe nibakigisa Imana y'emisango egyo kama mifano gya kyaro mbakigisa omuntu kujuka akora imbwa nibwira batumwenenga batikamira amata akubwire lero baikatiki baikatire rero abana bewe bona bamwega gifwiri aho usigara kutyo kinga omwanya umwe imbwa nimumwega omwanya guno abanje okwita nakega gifwiri natakuwundi mbanyiko wewe kama baikati ibi ni gauno kamubwira buli siri kumbe kaga kamamira nikategeresyaga ndima baika. Roho Mtakatifu, wakati shetani anaweka mambo yake kwa ajili ya wewe kuangamia, Roho Mtakatifu anakuambia ratanya muneti lero usige mama utanangu. Halo daga iri siri mbisikenene lero abana bachachamenye basemweni atona baromba mugendera ika kabisa kabisa. Nguvu za Mungu si za mchezo. Yote oundaga na ika Ibiblia itubwira ati tenda mambo yako yote nalemo menya ati nga Mungu irao.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu
Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sio wapendwa, usifanye kazi yoyote.
Wewe, wala mwana wako, wala Binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
wewe, wala mwana wako, wala binti, wala mtumwa, wala mjakazi wako,
wala mnyama wako wa kufugwa,
wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni Na mgeni.
wala mgeni aliye ndani ya makao yako.
Mungu anawapenda sana wageni. Biblia inapozungumza habari za wageni linasema ni wale aliye dhaifu wa imani, mkaribishe mgeni, kwa sababu Mungu atachukua hata matoleo yake na dhabihu yake. Mungu anasema mkaribishe, umwelekeze ukweli wa kwangu kwamba Mungu anasema hivi kwa watu wote, kila mwanadamu aishikaye Sabato. Twende.
Maana kwa siku sita Bwana aliifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo,
Kwa siku sita na bahari na vyote vilivyomo, mpaka na shemasi mkuu yangu.
akastarehe siku
Twende.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba.
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Umemaliza?
12.
Ah, achia hapo. Akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Naomba uniambie ni siku gani iliyotakaswa kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo? Ni siku gani? Jumamosi. Hiyo tu ndio iliyotakaswa. Wote wajidai ujanja, wanapoteza watu, watawapeleka motoni na watu wataenda bila kujua, na wanaenda. Viongozi wao wanafundisha kinyume, na viongozi wa dini pia wanashindwa kumheshimu Mungu, wanafundisha watu kinyume. Kwa nini usiwaambie watu ukweli tu? Kama wanatoka watoka. Nilimwambia mchungaji mmoja wa Pentecost, nikamwambia mpendwa, wewe ni rafiki yangu sana, ninahitaji sasa twende vizuri. Hivi uoni kabisa wewe ni mchungaji kabisa, uoni kwamba siku ya ibada ni Jumamosi? Akaniambia hivi, sasa wewe Maiga unataka uniambie nini? Tutakula wapi sisi? Sasa tu tunapata hapo chakula. Sasa tuache ukweli wa chakula eti twende Jumamosi. Si tutakuwa wengi? Ngoja sisi tule vitu. Na wanakula vitu. Zaburi 119 fungu la 142 na fungu la 155. Sikiliza habari ndipo ujue watu wanafanya.